Siku pengine tunakutana na vitu ambavyo vina nguvu na pengine tunadanganyika na kufikiria kwamba ni Mungu. Tunapotenda dhambi au tunapoanguka, ni wazi kwamba tumezidiwa na nguvu fulani ambazo zimetushinda na zikatuangusha. Kwa hiyo ni swala letu kila mmoja ajiulize leo kwamba mimi ni kitu gani katika kuishi kwangu nimekiona kama upepo wenye nguvu unaong'oa mawe na nini? Je, pengine umepata shida fulani ambayo imekufanya umsahau Mwenyezi Mungu, ikakutoa kwa Mungu, ikakung'oa? Sisi ni wabatizwa. Katika kuishi kwetu tumetenda mambo gani ambayo yametufanya tung'ooke kutoka katika imani yetu na katika maisha yetu? Ni kitu gani ambacho kimekuwa ni upepo huu ambao unang'oa miamba? Kwa sababu imani pia ni mwamba. Imani yetu ni mwamba. Tukikaa imara katika imani, tunapaswa tuwe imara. Bwana anamwambia Petro, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga, juu ya imani hii nitalijenga kanisa langu. Lakini kama watoto wa Mungu, kama wafuasi wa Bwana na wafuasi wa mitume pia, hapa na pale pengine tumeng'oka, tumeng'olewa na upepo. Upepo unaopita. Je, ni upepo wa rushwa? Labda umetishiwa hela alafu ukasahau kabisa kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni mwana Mungu. Ni upepo wa kupata mafanikio, tamaa ya kupata mafanikio, hamu ya kupata mafanikio imekufanya ukatetereka na ukafanya madhambi, ukafanya mambo mabaya. Mchanganyo katika imani na maisha yetu ya Kikristo. Ni Wakatoliki wangapi ambao hapa na pale wanatetereka, tunatetereka na katika jitihada labda ya kutafuta mafanikio, kutafuta nini, tunachanganya mambo. Tunaenda kupiga ramli, tunaenda kuhangirwa. Huku kwetu tuna neno hilo, kutafuta mafanikio. Unaenda kwa wafumu, unaenda kwa waganga, unadanganywa. Ile hamu ya kupata mafanikio imekung'oa, imekuwa ni upepo kwako. Tumetikiswa katika imani yetu, katika maisha yetu ya Kikristo. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujiuliza, ni jambo gani ambalo limekuwa upepo kwangu? Huku tuna utamaduni pengine hata wa kuoa wake wengi. Mila hiyo inatuhangaisha sana, ni kinyume na maisha yetu kama Wakristo. Je, labda ni binti mzuri, mwanamke mzuri amekung'oa wewe baba wa Kikristo, wa Kikatoliki, amekuzidia nguvu mpaka ukaamua kuoa mke wa pili na watatu na wangapi, ukawa na nyumba ndogo. Tuna nyumba ndogo huku kwetu, akina mama, wanawake, akina bibi wanaingia katika kosa hilo la kuoa, anachukua watoto wa kike alafu anakaa nao, wanamzalia watoto katika hali ambayo sio ya kawaida. Lakini watoto hawa wanaoolewa katika nyumba ndogo wana wazazi, na pengine wazazi ni Wakristo, wanakubaliana na kitu hicho kwa sababu huyo bibi ana ng'ombe, atampa ng'ombe. Ng'ombe wamekuwa ni upepo wa nguvu ambao umekwanyua imani yetu na kutufanya tuchanganye, tuwatoe watoto kama kafara kwa namna hiyo. Kwa hiyo leo tunapaswa tujiulize pia katika uhalisia, katika imani yetu na katika maisha yetu kama watoto wa Mungu, ni mila au desturi zipi ambazo zimekuwa tatizo kwetu na nguvu? Tunazo mila hizo za kusomboka, kujitakasa, ambazo pia ni tatizo. Baada ya kuwa umefiwa, mama amefiwa na mume wake, mume amefiwa na mke wake, pengine watu wanaanguka katika kishawishi hicho. Unaletewa, wanamuita nani kwa Kijito, mwesia, yule mtakasaji, mtu anakuja analala na mama huyu, anamvuruga vuruga. Lakini pengine hawa watu ni wahanga wa magonjwa ya ukimwi ya nini, na wamekuwa chanzo cha kuambukiza magonjwa na kusia mbegu hizo katika mila na desturi hizo zisizo nzuri. Lakini unakuta kweli tunatetemeka, mtu anatetemeka kabisa. Ni Mkristo anapotokea anapata na tendo hilo la kufiwa, anaishiwa kabisa nguvu ya kusimama imara. Kwa hiyo kuna mila hizo ambazo kweli zina nguvu sana na ni kama mithili ya upepo unaong'oa mawe na kuyapasua, unatung'oa. Kwa kweli katika imani yetu sisi ni mawe yaliyo hai. Bwana anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro. Petros maana yake kwa Kigiriki ni jiwe. Na kama Petro ni mtume, basi sisi pia kama watoto wa Mungu tunaalikwa tuwe tunaitwa kama mawe pia, mawe yaliyo hai. Na Bwana anajitambulisha kama pia kama jiwe la msingi. Jiwe lililokataliwa la waashi limekuwa jiwe la pembeni. Kwa hiyo katika imani yetu sisi ni mawe hai pia.
Na hilo jina basi linatutaka tuwe na uimara, tuwe na msimamo katika imani tuliyokwisha ipokea na kuitetea imani yetu, kuyatetea maisha yetu ya Kikristo. Lakini ni kweli tumeweza kufanya hivyo? Hapa na hapa tujavurugwa na kuanguka, tamaa hazijatuharibu, vishawishi vyetu, ulemavu wetu pengine. Nimeongelea upande wa kina baba, lakini hata kina mama pia, eh? Tunachafuana chafuana na kuingilia ndoa za watu, kufanya nini? Nakutana na mwanaume wa mtu mzuri, sawa, amekuzidia, amekuangusha. Mara ngapi tunajikwaa katika maisha na katika mito yetu ya ndoa? Tumesimikwa katika ndoa takatifu, lakini tunaanguka. Sasa leo tunaalikwa tujiulize, tumeishi vizuri ushuhuda huo? Lakini pia kuna matetemeko, nguvu nyingine inakuja kama tetemeko. Unatetemeka, tetemeko linatetemesha kweli na linaharibu na kukwanyua na kuvunja vunja. Nimesema miundombinu na nini, mazingira, usitawi ule wa nini wa maisha ya kawaida yale yanaharibiwa. Tetemeko linaweza likapasua hata nchi, likasababisha ufa mkubwa, likaleta hata kutiririka kwa volkano. Kwa nini? Lina nguvu kweli tetemeko. Pengine pia katika maisha yetu sisi tumekutana na kitu gani ambacho tumefikiria ni Mungu? Kitu gani kimetutetemesha? Kwa sababu kweli tetemeko linakutetemesha, eh? Ndio maana linaitwa hivyo. Tumekutana na kitu gani ambacho kimetuacha tunatetemeka? Unaishiwa kabisa nguvu ya kufanya. Hata kukataa labda kitu kwamba ni kiovu hiki, ni rushwa. Tuko katika mahangaiko ya mkataba. Mko hapa wazee. Kaka yangu mkuu wa mkoa, eh? Lakini ni kweli kwamba tunaishi katika hiyo sintofahamu ya mkataba wa bandari na nini. Lakini ukifuatilia sana kwa chini chini kuna vitu ambavyo havieleweki eleweki na nini. Na kuna watu ambao hawaeleweki eleweki jinsi ambavyo hatuoni ukweli kwamba wanafanyaje. Kwa hiyo tunabaki tunatetemeka. Lakini watu wanaohusika katika kutenda maovu, pengine hata katika kuihujumu nchi, hata kulihujumu kanisa, ni sisi wenyewe. Kanisa letu pendwa tunalihujumu. Watu wangapi wameshiriki hizi tuhuma na nini? Hata mtu labda unapewa kama ni mhasibu kuhesabu sadaka. Au leo tuna harambee pia, kwenda kuhesabu harambee, wengine pia wanachomoa kidogo, sawa? Noti fulani fulani unazifinyanga finyanga. Hivyo vituko si vipo eti eh? Na mimi kwangu huko nilishaambia nilikuwa na maflati fulani na nini, eh? Kwenye upadilisho na nini, eh? Kumbe wanazificha noti nyingine, wanafanya pale wanahesabu. Na tabia hizo tunakuwa nazo, zinakuja tunazifuata mpaka kanisani tunakuwa nazo, tunashindwa kujizuia. Inakuwa inakutetemesha kabisa tabia namna hiyo. Lakini basi ni tabia nyingi, mazoea, vilema vingi tulivyo navyo. Ukiwa mwizi pengine unashindwa kabisa. Kuna ile hadithi inayosimuliwa ya nini? Ya chui aliyeenda kuungama kwamba anakula mbuzi kila wakati. Anaenda kwenye kiungamo anasema kwamba nisamee padri. Kwa sababu mimi ninashindwa, ninakusudia kabisa nataka niishi na mbuzi kwa amani. Lakini nikimuona yani najikuta tu nimeishiwa nguvu. Na mlarua. Basi padri amejitahidi, basi jitahidi, jitahidi, jitahidi. Mwana chui, jitahidi uishi vizuri kwa amani na wanyama wenzako. Mbuzi ni wanyama wazuri na nini. Unaweza ukala kitu kingine. Wakati anapewa maelekezo hayo, mbuzi akapita akasema, subiri baba, ngoja nimalizie huyu. Na kweli pengine vitu vinakuja, unakuwa na mazoea fulani, tabia fulani, unajitahidi kuachana nayo, pengine unashindwa kabisa, tunaishiwa nguvu. Sasa leo tunaambiwa tujitafiti, tujiulize ni kitu gani ukikuona unashindwa kabisa, unasahau kwamba wewe ni Mkristo, wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mtanzania, hata katika dini nyingine. Zote dini kwa kweli zinatuita kumuona Mungu na kukutana naye ambaye ni mwema tu. Hakuna dini ambayo labda isije kuabudu shetani. Lakini dini nyingine ambazo zinatambuliwa kama dini halali, zote zina kitu hicho, kumuona Mungu mwema, Mungu msamehevu, Mungu mpole, Mungu nini. Hakuna dini ambayo inafundisha kumuiga Mungu ambaye ni nini, kwamba ni mtenda dhambi. Hatuna Mungu mtenda dhambi. Kwa hiyo wote kama wafuasi katika dini zetu zote tulizonazo, tuwe ni Wakristo, tuwe ni Waislamu, tuwe ni Wahindu, tuwe ni Buddha, tuwe sijui Confucio, sijui dini ni nyingi, eh? Dini ni nyingi. Wote tunaalikwa kumuona Mungu mwema, na katika yeye tukutane naye katika watu, tuishi na ndugu zetu vizuri, Tuishi na nchi yetu vizuri na makanisa yetu vizuri, tuyapende na kuyatunza. Kwa hiyo leo tunakumbushwa kuwa imara hata tunapokutana na mambo ambayo yanakuja na nguvu kama moto. Tumeletewa moto, kitu linakutikisa, unatishiwa, pengine usipofanya hivi utafanyiwa hivi, na unaogopa kabisa. Pengine tunaogopa. Vitisho vimekuwa ni sababu ya sisi labda kuanguka katika dhambi, katika makosa au uongo au rushwa. Ina nguvu kama moto, inakutisha, unaogopa. Tunaogopa wana wa Mungu, tunaishi vizuri. Kwa hiyo tujiulize, utulivu unatufanya tushinde tamaa zetu, tushinde vilema vyetu, tushinde madhaifu yetu, tushinde dhambi. Kwa hiyo tunakumbushwa leo kuwa watulivu, lakini utulivu pia unapatikana katika namna ya sala. Tupende kusali, kuwa watu wa sala. Katika sala tunaongea na Mwenyezi Mungu Baba yetu. Tutenge muda kwa ajili ya kutulia. Maisha, sehemu nyingine ya maisha, katika shughuli, pengine tunakimbizana huku na huku, shughuli za hapa na pale, huku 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 huku, nafanya hiki nafanya kile. Lakini je, tunatenga muda, tunapata muda wa kusali? Tunapotoka kazini, nyumbani, jioni, hata kabla ya kulala, baada ya kula, tuna muda kidogo wa kusali. Tunasali pamoja kama familia. Hata kabla hatujaanza kazi tunasali. Kwa sababu kweli ile swali la msingi katika katekisimu ilikuwa inatuuliza ni muda gani tunapaswa kusali. Tunasali muda wote.